Wakizungumza na ITV, baadhi ya madereva, mawakala wa forodha na wadau wengine wamesema kero ya msongamano hasa nyakati za jioni hadi usiku imekuwa sugu na kushauri ni nini kifanyike.
Majirani zetu wa Zambia kwamba kule ndio shida iko kubwa sana, lakini shida sio hiyo tu, shida ni upande wa kwetu na sisi lazima tutafute mbinu mbadala ya kuondoa hii jamu. Tuone mchepuko mingi ambayo itawafanya hao watumiaji wengi wa barabara waweze kuchepuka.
Yaani muda mingi unakuta foleni hadi usiku, foleni inakuwa barabara inakuwa jamu. Wangetengeneza barabara za serikali za mitaa, barabara za serikali za mitaa zinasaidia na yeye pia.
Akijibu madai hayo, mkuu wa wilaya Momba Juma Saidi Irando amekiri kuwa tatizo kubwa ni kasi ndogo ya utendaji wa forodha hasa upande wa nchi ya Zambia katika kuvusha magari mpakani, na kwamba changamoto hiyo itajadiliwa kwa kina tarehe 27 Disemba mwaka huu, ambapo viongozi wa wilaya zinazopakana za Momba na Nakonde nchini Zambia watakutana katika kikao cha pamoja.
Tuna kikao cha tarehe 27 mwezi huu kujadili tena changamoto hizi ili ziweze kufikiwa, zipungue kabisa. Na wale ambao wa pande zote mbili tutakutana ili kuhakikisha kwamba ili changamoto zinakwisha za mpaka.
Kuhusu upanuzi wa barabara za pembezoni, Bwana Irando ametolea ufafanuzi na kusema.
Ili kuweka malori yawe yanapita kwa peke yao, kwa maana ya barabara kuu ya Tanzania na Zambia, tumekuwa tukiimarisha kila siku barabara zetu za pembeni, yani bypass roads. Na kama ukiona sasa hivi pale Tunduma kinachofanyika, barabara zile zote zinazoingia pembeni huku zimeanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Lakini cha pili, kwa maana ya serikali kuu ina mpango wa kupanua ile barabara kutokea Mpemba huku mpaka ifike kule, kwa maana kuwa na barabara ya pembeni kabisa, yani ya kupitisha malori peke yake.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.